Ameandikwa jina alipo, message inafika na kweli anatuma, anapiga simu, jamani nimepata taarifa, lakini hafiki wala hatoi mchango. Kwa hiyo watu wa namna hiyo sisi tuweke kwenye rubriki gani? Kwa hiyo mtashauri nyinyi. Jengine kuna jina la umoja. Sisi tunajiita Umoja wa Kwashemshi, lakini bado hatujalipitisha kwamba ndio jina kamili. Nafikiri kwa sababu tumekutana wengi, ila tunatoa fursa ili kuweza kuchangia pia swala la jina kamili tupate jina kamili la umoja. Na mwisho ni kufunga kikao. Kwa hiyo nafikiri tutaanza na hili la wanaostahili kusaidiwa, kwa sababu malengo tumeshaeleza, malengo ya umoja, jinsi ya kusaidiana. Tuje kwenye swala la wanaostahili kusaidiwa na kiwango cha mchango. Nafikiri tuanzie hapo, mwenyekiti mwakilishi.
Washemshi,
Umoja.
baadaye maelezo aliyotoa viongozi wenzangu, nadhani tusipoteze muda sana, sababu kuna wengine washalalamika wanakaa mbali. Sasa tuingie moja kwa sasa, baada ya kusimama viongozi wenzangu kutoa maelezo hapa, tusipoteze muda sababu wengine wamelalamika kwamba wanakaa mbali sana. Kwanza tuingie moja kwa moja kwenye mada tuchangie, na maana tutakachokubaliana hapa tunakubaliana wote kwa pamoja. Kwa tunaweza kukaa sisi viongozi tukakubaliana kiasa, bado inakuwa lina nguvu, nasema ameongea viongozi tu. Na maana tunaamua tufikishe kwa wote hapa, kila tutakaloongea na maana tukubaliane kwa pamoja. Na kila tutakachokubaliana na maana tunaandika. Na kwenye nini, kuna mwandishi atakuwa anaandika. Daftari liko wapi?
Daftari lipo nayo basi.
Lipo.
Nalo.
Sasa tuingie moja kwa moja kwenye mada ya kwanza. Mada ya kwanza hii ni watu wanaostahili kusaidiwa. Nimeongea kwa maana gani? Ina maana mtu ana familia kubwa, si kuna wajomba, kuna kina baba mdogo, si kina shangazi. Sasa ina maana familia ni pana. Sasa kwa hiyo tutafute kikomo cha kusaidia kwamba tuanzie hapa tuishie hapa. Kama ni mwanafamilia, mwanakikundi ambaye ana familia yake, tukubaliane kwamba ni mwanakikundi peke yake na familia yake. La, kama tuingize kwenye swala la wazazi nao tuingize, ina maana tukubaliane wote. Tukisema si tuingize na wajomba, ina maana tukubaliane wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni mada ya kwanza ambayo tutakuwa tuchangie wote kwamba je, kikomo cha kumsaidia mwanakikundi kianzie kwake yeye na kiishie wapi? Na tukubaliane wote kwa pamoja. Ili baadaye sasa tukapo kwa mjomba wangu akasema jamani, nimekuwa na mjomba wangu. Kumbe kikundi kimesema tuishie labda kwa mwanakikundi au kwa mzazi. Kwa hiyo tujadili kwanza, tuchanganue kwanza ili kwa pamoja, tuende na mambo mengine kwanza. Tunahitaji mikono.
Kwa majina naitwa Daudi Omari Othmani au Mzee Mwana. Mimi ningependa usimamizi huu uende kwa kundi mbili, ambayo ni mzazi wa kuzaliwa ambaye anahusika na mchango na familia yake ambaye ni watoto wake, mke na watoto.
Tusikilizane. Kila mmoja
Jamani, tunaomba utulivu kidogo. Utulivu. Anayetaka kuongea atanyosha kidole, tutamruhusu.
Tayari tumaliza. Subiri kidogo.
Kwa jina naitwa Nurdin Mohamed Shirinda. Mimi kuchangia kwangu, mimi naona ambao wanastahili kusaidiwa ni familia. Familia ikianzia watoto, mke, mama, baba, hao ndio wahusika. Kwa hilo.
Kwa jina naitwa Musa Shabani au Mseveni.
Mama, kidogo. Mtu anapoongea kitu inatakiwa tumsikilize analoongea, afu atakumjibu je, utamjibu vipi? Lakini kama mwingine anaongea na huko anaongea, itakuwa kidogo ni vigumu.
Sinong'one, mwenye nani hoja ananyosha kidole.
Anza kuongea.
Kitu cha kwanza labda ambacho ningeweza kuchangia kwanza, yaani mimi ningeomba kwanza tujue lengo kwanza la kukutana kama hivi, alafu tujue kuwa ni yaani kama kikundi au tunaendesha vipi, kwa sababu matatizo yapo faza yanatokea sana haya. Sasa na tunakusana, yani kukutana kama hivi tunakutana sana. Sasa tungejua kwanza kuwa yani huu mfumo ni wa aina gani kwanza, yaani tujue kwanza ni aina gani ya mfumo ambao tunaenda nao, kwa sababu hivi vitu tushavifanya sana brother. Yaani kukutana kama hivi Hata sisi ambako tunakaa Kimara huko tushakutana kama hivi na tunafanya mambo, lakini yanashindwa kwenda kutokana na watu ambao tunawaweka waweze kutusimamia. Sasa vitu kama hivi sasa tushafanya sana. Sasa tunataka tujue kwanza lengo kwanza ni nini kwanza. Tukishajua lengo ni nini ndio tunaweza tukafanya kitu kwa kufanikiwa. Lakini hata kama tutasema bwana tuwe na labda msiba hivi, matatizo yapo ni mengi tu. Pasipo kujua kwanza kitu ambacho tunasimamia, hata kama tutaweka vitu kama hivi tutafeli tu, kwa sababu hivi vitu vinatokea sehemu nyingi tu, na tunajaribu tu kutafuta umoja kwa kukutana kama hivi, lakini unashindikana. Yani kila tukijaribu kitu cha kufanya kinashindikana kwa kukosa tu wa kutusimamia.
Basi tumeshakusikiliza. Unajibiwa.
Washemshi najibu swala.